Watoto, bariki pia na wajukuu. Na hata Baba mwema, tunapoketi chini na kusikiliza neno lako, tunaomba utubariki kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Nataka tu niseme neno moja peke yake katika kitabu cha Mambo ya Nyakati moja, Mambo ya Nyakati ya Kwanza 16 na mstari wa 11. Biblia inasema, mtafuteni Bwana na nguvu zake na uwepo wake. Kwa hii dunia watu wanatafutanga vitu vingi. Wengi wanatafuta pesa, lakini wanasema pesa inaweza kukununulia kitanda, lakini haiwezi kununua usingizi. Pesa inaweza kukupeleka popote isipokuwa mbinguni. Watu wanatafuta marafiki, lakini marafiki wanaweza kukuacha. Wengi wanatafuta dhambi, lakini mshahara wa dhambi ni mauti. Daudi anaandika, si Daudi, Ezra, katika hii kitabu cha Mambo ya Nyakati anaandika na kusema mtafuteni Bwana. Kwa nini ni vizuri kutafuta Bwana? Kwake tunapata msamaha wa dhambi, kwake tunapata amani, kwake tunapata uponyaji. Tutafute Bwana kushinda vitu vingine vyote. Ndio kwa sababu kila Jumapili ni vizuri kwenda kanisani, kwa sababu tunatafuta Bwana ambaye ana mambo yote. Kitu cha pili, mtafute na nguvu zake. Hata ukifanya kazi bila nguvu za Bwana hauwezi fanikiwa. Ukilima shamba bila nguvu za Bwana kuleta mvua, hatutafanikiwa. Katika maisha yetu yote tutafute nguvu zitokazo kwa Bwana. Mwisho tutafute uwepo wa Bwana. Ni vizuri Mungu kutembea nasi, na asipotembea nasi hatuwezi fanikiwa. Tutafute Bwana kwa kila jambo, kwa kusoma Biblia, kwa kwenda kanisani na kwa kuomba. Mungu wa amani awabariki. Hiyo, asante kwa kunikaribisha. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, naombea wapendwa, mama wetu mbariki, bariki na watoto wake na wajukuu na wote ambao wanafanya kazi hapa, na acha baraka, amani na ushindi yako iwe juu yao, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante.